Meli sasa ambazo zimeshapewa vibali ziko meli 470, ndio lazima zipitiwe zote kwa vyombo vyote vya dola, tuwafanizie vetting ya kutosha, na zile meli zitakazoonekana zina mwelekeo huo huo wa kubeba madawa ya kulevya na explosives zifutiwe leseni. Na tumeshazungumza pia, wamenifafanulia ama waziri wa husika. Kwa hiyo katika maagizo yale yaliyotolewa na makamu wa rais nimeongeza maagizo hayo mengine. Haiwezekani nchi yetu ikawa kila siku inachafuliwa tu kimataifa. Kwa muda mfupi tu meli 5 zimeshashikwa zinapeperusha bendera, na wanatumiaga mameli yaliyochakaa ili kusudi hata yakichukuliwa kule wayataifishe, they don't care, lakini yana bendera ya Tanzania. It can't be. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili lisimamie. Maelekezo yaliyotolewa na makamu wa rais yaendelee, lakini nimeongeza pia maelekezo mengine kwamba kuanzia leo hakuna kutoa leseni kwenye meli yoyote mpaka swala hili litakapokuwa solved. Hakuna kutoa registration kwa meli yoyote ya kutoka nje, iwe Tanzania bara, iwe Tanzania visiwani, mpaka baada ya timu hii itakapomaliza kufanya kazi zake. Lakini pia baada ya kazi kukamilika, taratibu sasa za kutoa leseni kwenye meli ambazo zinataka kutumia bendera ya nchi yetu ni lazima iwe coordinated na pande zote za muungano, na vyombo vya ulinzi na usalama vyote vihusike, ili hiyo meli inayopewa kibali iwe imekuwa cleared. Na waziri, nafikiri kuanzia sasa huu na uandikie barua mabalozi wote, kila mmoja wanatoa ripoti hata quarterly amefanya nini kwa ajili ya nchi hii, ili kusudi tukiona balozi yoyote yuko idle kule hajafanya chochote, niambie nimtengue. Atabaki na jina la ubalozi lakini hata kuwa balozi. Wizara hii ni muhimu mno kwenye mambo ya nchi hii, mambo ya mahusiano, mambo ya uchumi. Wizara ya foreign ndio key point. Mimi ninachowaomba, inawezekana hatujachelewa, mubadilike. Information zote mlizonazo, kama umepewa desk la mahali fulani kulishughulikia, lishughulikie kweli to the maximum.